Wapenzi watazamaji wa Islaah Islamic TV na platform zetu zote za mitandao ya kijamii ikiwemo TikTok, Facebook, Instagram, Field na kadhalika. Karibu sana. Kwa majina naitwa Alhaji Dr. Sulle, mkurugenzi mkuu wa taasisi ya Islaah Islamic Foundation yenye makao makuu yake jijini Dar es Salaam na kuwa na matawi katika maeneo mbalimbali Tanzania yetu na nje ya Tanzania. Taasisi yetu imekuwa ikijihusisha zaidi na huduma za matibabu na mambo mbalimbali ya kijamii kwa lengo la kuisaidia jamii kuyafikia malengo ambayo wamekuwa wakiyapanga bila ya kupitia changamoto zinazowasumbua ama kuzitatua changamoto zinazowasumbua. Kama ilivyo ada na desturi, leo nitakuwa hapa mbele yenu. Ni moja kati ya nyakati chache ambazo huwa nazitumia kama baada ya miezi miwili hivi kukusanya baadhi ya maoni muhimu katika mitandao yetu ya kijamii na kuweza kuyaandika taarifa hizo katika vikaratasi na kisha nikapata fursa ya kujibu kama sehemu ya maswali. Mtandaoni kule kuna makundi mawili. Kuna ambao wanalenga kujifunza. Hawa wanakuwa na maswali ya msingi katika mazungumzo yao, au wanakuwa na maswala ya msingi katika zile komenti zao. Lakini kwa upande mwingine kuna wale ambao wao hawahitaji kujifunza, wajuzi, wanakosoa, wabishi, wasiotaka kujifunza, watu ambao anang'ang'ana na msimamo wake ili mradi tu kwamba msimamo wake anaamini hivyo, basi anataka kila anachotaka kiende hivyo, na wana komenti vitu ambavyo pengine havina faida yoyote. Sasa hivi hatuna kazi navyo, kwa sababu lengo la mwalimu siku zote ni kutoa elimu kwa jamii na kuifundisha jamii ili ifaidike kutokana na yeye. Na wakati mwingine mwalimu unalazimika kuzungumza vitu vya upana kidogo, pengine thinking capacity za watu ziko chini, uwezo wa watu uko chini kuliko kile unachokizungumza. Na kwa kawaida kama leo wewe ni mwanafunzi wa standard 7, standard 5, alafu unafundisha hesabu za pai mara kipenyo. Si tulisoma hizo hesabu zamani, sijui kama sasa hivi zipo, maana tena nishasoma miaka mingi. Labda unafundisha hesabu za pai mara kipenyo kwa mwanafunzi wa chekechea ambaye ndio kwanza anajifunza kusoma na kuandika. Yani atakuona kama vile unaeleza kitu ambacho hakipo na hakiwezekani. Yani vitu vipya unaviweka katika mindset yake, unamlazimisha kufahamu ambacho uwezo wake hauwezi kukifahamu tena. Sasa kundi hili la watu wasiojua na kutambua, hawa ndio wale wapinzani na wabishi ambao mara nyingi wanafanya maamuzi, wanatukana, wanafanya vitu tofauti. Hili nalo kundi na linahitaji pia kulivumilia mpaka pale haki itakapowadhihirikia ili kuweza kupata kujifunza yale ambayo wanapaswa kujifunza. Sasa leo tutakuwa ni sehemu ya maswali, na hapa wataalamu wangu wa mambo ya media na crew yangu ya media kwa ujumla imeteua maswali takribani 9 kama sio 10 ambayo yapo hapa katika kikombe. Bahati mbaya sana mimi sijayaona, ndo nakutana nayo hapa. Kwa hiyo nitakachofanya sasa hivi nitayafungua maswali haya moja moja na kuweza kuyajibu kwa kadiri ambavyo maswali haya yatakuwa yameulizwa huko kwenye mitandao yetu ya kijamii, na mimi nitayatolea majibu inshallah taala. Nitaanza na swali hili ambalo liko mkononi mwangu. Hili litakuwa ni swali la kwanza. Swali la kwanza linataka kujua Dr. Sulle anauchukia sana Ukristo. Je, ni kweli? Swali la kwanza hilo linataka kujua Dr. Sulle anauchukia sana Ukristo. Je, ni kweli? Swali hili limeulizwa kwa sababu ya mimi kutoa mada na kufundisha mambo mbalimbali ambayo nimekuwa nikionyesha katika Ukristo kwamba hayako sahihi. Juzi tu, kwa wale ambao wanakumbuka, nimezungumzia mambo matano ambayo Wakristo wanafundishwa kwa midomo ya viongozi wa kanisa, yani wana theolojia, lakini huwezi kukuta maandiko yanayofundisha hayo ambayo wanatheolojia wamekuwa wakiyafundisha. Sasa nadhani baadhi ya watu ambao hawana elimu ya kutosha juu ya hili Wamekuwa wakidhania kwamba mimi ninauataki Ukristo na usema vibaya Ukristo na ukataa Ukristo. Maneno haya siyo sahihi kabisa. Maneno haya siyo sawa kabisa. Sina haki wala wajibu wala jukumu la kuchukia na kukataa Ukristo. Unajua, wacha nikufundishe kitu, labda Muislamu na usiyekuwa Muislamu ujifunze kitu ukijue. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyovipenda na asivyovipenda vyote ameviumba na ameviweka duniani anavyovitaka na asivyovitaka, kwa sababu Mwenyezi Mungu ana kanuni ya kupenda vizuri na vibaya, ndio maana akaviumba na akaviweka. Ibilisi pamoja na kubishana na Mungu na kushindana naye kwa hali yoyote, Ibilisi amefikia mahali ameachwa na Mungu kwa uhai mrefu mpaka litakaposimama baragumu la siku ya Kiyama. Kama Mwenyezi Mungu amewataka Wakristo wawepo duniani na Ukristo uwepo duniani, kama Mwenyezi Mungu amewataka Mabudha, Konfusi, Tao, Hindu na dini zingine ziwepo duniani zikikompiti na dini ya Uislamu, mimi Sulle ni nani niuchukie Ukristo? Mimi Sulle ni nani niuchukie Ubudha? Mimi Sulle ni nani niuchukie Uhindu, Konfusi na dini zingine? Majibu yangu katika swali hili ni kama ifuatavyo. Mimi siuchukii Ukristo, na ueleza Ukristo vile ulivyo, ili wale wanaofuata na wale wanaousikiliza na wale wanaotambua wautambue vile ulivyo Ukristo, alafu watu wafanye hiari ima kuufuata au kutokufuata. Ndo lengo langu la msingi. Unajua, unapotaka kumsaidia mtu mwambie ukweli kwamba hii njia unayopita ina simba, au njia hii unayopita gari yako nzuri lakini ina matope. Mtu awe na hiari kutokana na umuhimu anachokifata, awe tayari kupita kwenye hayo matope, ikiwezekana injini inoki njiani asifike, lakini ile kutry kwake, kujaribu kwake kuwe kumetokea. Au mtu mwingine umpe tahadhari afanye maamuzi yaliyo sahihi zaidi ili afike salama anapokwenda. Kwa hiyo mimi lengo langu kufundisha Ukristo si kwamba nauchukia, la. Ukristo mimi siuchukii, sina haki ya kuuchukia. Na Wakristo mimi nawapenda sana, kwa sababu mimi nashabihiana na makundi ya Wakristo kama family. Mimi sehemu ya wake zangu familia zao ni Wakristo watupu. Katika wake zangu mi wake zangu wawili, ukitoa watoto wangu na mke wangu, katika familia yao ni Wakristo watupu, hakuna Muislamu hata mmoja. Yaani Muislamu ni mke wangu na watoto wangu tu. Kwa nini? Kwa sababu walisilimu wakarudi katika wakaja katika Uislamu. Sasa siwezi kuwachukia Wakristo wala siwezi kuuchukia Ukristo. Hawa wote mimi nawapenda, isipokuwa najaribu kueleza ukweli ili jamii inayopata mapungufu katika hili ipate kujifunza, ijue nini ukweli, kwa sababu lazima tukubali hapa duniani tulipo, ipo siku tutaondoka, na tukifika mbele ya Mwenyezi Mungu kila mtu ataulizwa kwa mambo ya maisha yake. Miongoni mwa mambo utakayoulizwa ni elimu ulionayo ilinufaisha vipi watu wengine. Mimi Dr. Sulle nimejifunza vitu vingi duniani. Kadiri ninavyojua najitahidi kuvifundisha vile vitu bila ya kujali watu wananiataki kwa kiasi gani, watu wananishambulia kwa kiasi gani, kwa sababu ninachotazama madhara na faida ya kile ninachokifanya. Kwa kuwa madhara ni madogo na faida ni kubwa, basi mimi kwangu kufundisha sioni shida. Madhari, faida ya kuwafundisha watu ni kubwa kuliko madhara ya mimi kutukanwa binafsi. Siwezi kuacha kufundishwa kwa sababu ya kuogopa kutukanwa na watu. Ndiyo maana nimebaki kuwa na msimamo na nimeamua kuziba pamba masikioni na kuacha mdomo wangu uendelee kuelimisha. Kwa hiyo swala la kwamba Waislamu wanawachukia, yaani Dr. Sulle anawachukia Wakristo, hili kwanza si kweli. Lakini pia katika video kadhaa mimi nimewahi kutoa comment na kueleza baadhi ya wachungaji ambao mimi nawapenda na ninawafuatilia. Nimesema mmoja kati ya hao ni mtu mwenye busara sana, ndugu yangu kaka Anthony Lusekelo, Burudoza ukipenda, wakati mwingine tingatinga unaweza ukamwita hivyo, na wengine wanamuita mzee wa upako. Ni mmoja wa wasomi wazuri wa Kikristo ambao anawatanabahisha watu elimu ambayo kwa miaka mingi walikuwa hawaijui, lakini ni mmoja wa watu ambao wanashirikiana naye katika kuielimisha jamii. Yani vikao tunakaa vya private sisi kama viongozi tukielimisha jamii juu ya kuitunza amani ya nchi yetu bila ya kujali Ukristo wetu na Uislamu wetu, na kujaribu kuwasapoti viongozi wa serikali katika mazingira ya kuwasaidia kuijenga amani kwa jamii. Kwa hiyo tumekuwa tukikemea mabaya na tumekuwa tukijaribu kuyaeleza mema yanayofanywa, kwa sababu hakuna mwanadamu ambaye anafanya mema tu asifanye mabaya au anafanya mabaya tu asifanye mema. Kwa hiyo huyo ni mmoja wa watu ambao mimi nawakubali sana. Lakini pia yuko mchungaji Ananja, nimewahi kumzungumza, ni mmoja wa watu anawa encourage vijana sana, na napenda mimi mchungaji Ananja mafundisho yake. Lakini leo nimuongeze mtu mwingine, mwalimu wa familia, mchungaji Mgogo, mmoja wa watu wachungaji nawapenda katika spichi zao. Anajitahidi sana kuielimisha jamii ili ifanikiwe katika maisha hasa ya ndoa na familia kwa ujumla. Hawa ni wachungaji mimi nawapenda na nakiri hadharani kuwa nawapenda. Na nimewahi kutoa mihadhara ya kuwachukia baadhi ya mashehe wanaoleta faraka na ugomvi katika jamii ya Kiislamu, wanaoleta faraka na ugomvi katika jamii ya watu. Nimewakemea hata kama sikuwataja kwa majina, kwa sababu kanuni inakataa kumtaja mtu kwa jina juu ya jambo baya analolifanya, na anaweza kujitetea kwa kutengenezea kesi. Lakini nimewahi kukemea na kuonyesha madhara ya watu ambao wanajenga chuki na kupanda chuki katika nafsi za watu. Kwa hiyo mimi binafsi maisha yangu huwa yanaamini na kukubali kile kenye faida na maslahi kwa jamii, na hicho nitasimama nacho hata kama watu watanipigia kelele na kunitukana. Huu ndio msimamo wangu na ndiyo majibu yangu ya awali kwa wale ambao wangependa kujua swali nililoulizwa. Je, Dr. Sulle anauchukia sana Ukristo, ni kweli? Jibu: hapana, Dr. Sulle hauchukii Ukristo, bali anaupenda, lakini anaufundisha vile ulivyo ili watu wapate kuutambua.